Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tuendelee na darsa yetu kuhusu sifa ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo hii nitazungumzia kuhusu kunyanyua sauti yake kunyanyua sauti, yani imam anaposema amin, jinsi ilivyokuwa katika sifa ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuhusu kadhalika vipi ilikuwa kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya suratul Fatiha. Dada zangu katika imani, anasema kuhusu yani kunyanyua sauti yake anaposema amin, yani imam kunyanyua sauti yake anaposema amin. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema mmoja wenyu katika swala amin, na malaika mbinguni wanasema amin, yani zikiafikiana mmoja na nyingine, atasamehewa dhambi yake yaliyotangulia yani. Haya yameripotiwa na Imam Bukhari, Imam Muslim, An-Nasai na Ad-Darimi. Na kadhalika pia alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapomaliza kusoma Al-Fatiha, Suratul Fatiha, husema amin kwa sauti na huku akirefusha sauti yake. Haya yamepokewa na Imam Bukhari katika Juzu al-Qiraa na Imam Abu Daud kwa isnad sahihi. Pia kadhalika alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu jambo hilo, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaamrisha wenye kumfuata, yani maamuma, waseme amin kwa kusema Imam atakaposema ghairil maghdubi alaihim waladdallin, yani sio waliokasirikiwa wala waliopotea, basi semeni amin, kwani malaika na wao pia huwa wanasema amin, na hakika imam anasema amin. Dada zangu katika iman, tuangalie kadhalika vipi ilikuwa kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Al-Fatiha, baada ya kusoma suratul Fatiha, ni vipi ilikuwa kisomo chake. Dada zangu katika imani, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma sura nyingine baada ya Al-Fatiha, na alikuwa akikirefusha hicho kisomo mara nyingine na mara nyingine akikifupisha kwa sababu ya safari au kikohozi au maradhi au kilio cha mtoto, kama alivyosema Anas bin Malik radhiallahu anhu, yani alifupisha swala Mtume sallallahu alaihi wasallam alifupisha swala kwa maana yani kuwa hakuirefusha, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, yani swala yake alipokuwa akiswalisha katika swala ya alfajr. Na katika hadithi nyingine ni kuwa aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ya asubuhi, akasoma sura mbili zilizofupi sana katika Qur'an. Pakaulizwa, ewe Mtume wa Allah, kwa nini umefupisha? Akasema, nimesikia kilio cha mtoto, hivyo nimehisi kwamba mama yake yu pamoja na sisi anaswali, kwa hiyo nikataka kumpa wasaa mama yake kwa ajili yake. Haya yamepokewa na Imam Ahmad na Ibn na Abi Daud kadhalika ameipokea katika Maswarif, yani juzi ya 4 ukurasa wa 14. Pia dada zangu katika imani, kuhusiana na kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya suratul Fatiha, pia alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mimi huingia katika swala hali ya kuwa ninataka kuirefusha. Ninaposikia kilio cha mtoto hufupisha swala yangu kwa kuelewa machungu makubwa ya mama yake kwa kilio chake.
Dada zangu katika iman, haya yamepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Pia kadhalika kuhusiana na kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Suratul Fatiha, pia mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiigawa sura katika raka mbili, na haya yamepokewa na Imam Ahmed. Na pia katika kisomo chake baada ya Suratul Fatiha, pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, ipeni kila sura sehemu yake katika rukuu na sujudu. Na haya yamepokewa na Ibni Abi Sheiba juzu ya kwanza ukurasa wa 100, na kadhalika yamepokewa na Imam Ahmad. Pia mmoja katika Answar, dada zangu katika imani, alikuwa akiswalisha katika msikiti wa Quba, na miongoni mwa sura aliyokuwa akisoma baada ya Suratul Fatiha sana ilikuwa ni Suratul Ikhlas, yani qul huwallahu ahad hadi mwisho katika kila raka. Kisha anasoma sura nyingine pamoja nayo. Yani katika raka ya kwanza anaweza akasoma Suratul Ikhlas, Suratul Fatiha, kisha Suratul Ikhlas na sura nyingine. Katika raka ya pili kadhalika anairudia Suratul Ikhlas and then anasoma na sura nyingine. Na alikuwa akifanya hivyo katika kila raka. Wenzake walimuuliza kwa kusema, unaanza na sura hii kisha huoni kama inakutosheleza mpaka unasoma nyingine? Basi chagua moja, isome hiyo pekee au iache na kuisoma nyingine. Akasema, sitoiacha. Ikiwa mtapenda mimi nikuswalisheni niwe imamu wenyu, basi nitaendelea hivyo. Lakini ikiwa mtachukiwa, sitowaswalisheni tena. Na walikuwa wakimuona kuwa yeye ni mbora miongoni mwao, na pia hawakuwa wanapenda yani wasalishwe na mwingine. Pindi alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuelezea habari hiyo, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe fulani, kipi kinachokuzuia kutekeleza wanavyokuomba watu wako, yani maamuma? Na kipi kinachokupelekea kuwa lazima uisome sura hii, yani Suratul Ikhlas, katika kila rakaa? Akasema, hakika naipenda sura hii. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia imamu huyo, mapenzi yako kwa ajili ya hiyo sura yatakuingiza peponi. Haya dada zangu katika imani yamepokewa na Bukhari, Imam Bukhari na At-Tirmidhi. Dada zangu katika imani, takomea hapo kwa leo. Tutaendelea na sehemu ya 6 ya sifa ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukran jazila wa barakallahu fikum.